Oh yes, mambo vipi? Bana, maswali yamekuwa ni mengi sana eh. Mr. Mwanya, ni kwa namna gani mtu anaweza akaongeza followers upande wa TikTok? Leo mimi nitabase sana kwenye TikTok kwa sababu TikTok na kipindi inaingia Tanzania sisi tulikuwa watumiaji wa mwanzoni, na ikumbukwe akaunti yangu ya kwanza ya TikTok yenye wafuasi zaidi ya 289,000 nilipoteza kwa sababu ya kuvunja baadhi ya sheria ambazo TikTokers yoyote anaweza asitambue kwamba anavunja sheria. Mfano TikTok wao hawataki kuona content creator anaonesha kisu au panga au kifaa chochote chenye ncha kali kwenye video yoyote. Kwa unaweza ukawa unakitumia, let's say unamenya kama ni embe, kama ni tunda lolote, and then TikTok wakafungia ile video, wakakupatia strike, wakapoteza hata akaunti yako kwa sababu ya sheria kama hizo ambazo TikTokers wengi hawazifahamu. Sasa sitaki nizungumzie sana kuhusiana na sheria leo, nataka nikuelekeze wewe hapo, mshabiki wangu, mdau, mtazamaji wa hii video, ni kwa namna gani unaweza ukaongeza followers. Unaweza ukapata engagement kubwa sana upande wa TikTok. Sasa sikia, TikTok ina kawaida moja. TikTok ina benefit yule mtu ambaye anatengeneza maudhui ya kipekee yake, ya kiutofauti. Nisikilize, yoyote mwenye maudhui ya kipekee yake ya kiutofauti ana advantage kubwa sana ya kwenda viral na kukua kimtandao. TikTok ina copyright. Once unafanya video ambazo tayari zimeshafanywa au unafanya content ambazo zimeshafanywa, I mean interaction waga inakuwa ni ndogo. Unaweza kuwa mwenye bahati ukapata interaction kubwa though, lakini TikTok ina hiyo kawaida ya copyright. Kwa hiyo once utakapokuwa tofauti, utakapokuja na kitu cha utofauti kwenye mtandao wa TikTok, TikTok ina kubenefit kwa kukupeleka viral na kukufanya ukue. Njia za awali za wewe ku gain followers, njia ya kwanza ni follow for follow. Yaani utamfollow mwenzio, naye baada ya kuona kwamba wewe umemfollow naye atakufollow back. Sasa kwenye kumfollow mwenzio unashauriwa wafollow wale watu ambao wana followers wachache. Wafollow wale watu ambao wewe unahisi kabisa hawa watu mimi nimewazidi kwa sehemu, either ni muonekano, smartness ya mtandao. Ujue kuna watu wana followers wachache lakini wanaposti vitu ambavyo kimsingi ni very smart. Na kuna watu wana followers wengi hawako smart, na kuna watu hawapati followers wengi ni kwa sababu tu hawako smart. Kwa hiyo unashauriwa follow kwanza, jiweke smart kimtandao, kwa maana ya video zako ziwe zenye kuvutia, picha utakazoziposti, kwa maana ya kuanzia kwenye profile picha ziwe ni zenye kuvutia. And then unashauriwa tumia hii njia ya mwanzoni ya kuwafollow wale watu ambao wako under followers, wa follow and then watakufollow back, kwa sababu wao wakitizama wataona kabisa, oh yes, huyo mtu kwa sehemu yuko very smart, kwa sehemu ametuzidi, okay, ngoja na sisi pia tumfollow back. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ya kugain follow. Njia ya pili ya kugain followers ni kuhudhuria live za mahosts ambao wanapata wafuasi wengi kwenye live zao. Mfano Mr. Mwanya anaweza kaingia live ina watu 500. Wewe kitendo cha kukaa kwenye ile live na kushare a lot of things na huyo host inapelekea wewe kugain followers. Sasa numbers ndo zina vary. Unaweza ukagain followers wengi sana at the time, unaweza ukagain minimum followers, unaweza ukagain followers wachache, inategemeana na sharpness yako na the way unawakirimu watu kwenye maoni. Kwa hiyo unashauriwa kuhudhuria live za mahosts ambao wana engagement kubwa sana pindi wanapoingia live. Njia ya tatu ya kugain followers ni kucomment. Yaani ni kulike na kucomment, kwa sababu once una like, notification inaenda kule ambako wewe umelike. Once una comment, notification inaenda kule ambako wewe unatoa yale maoni. Umetoa maoni mazuri, kuna watu wataamua kukuangalia kwamba oh yes, huyu aliotoa maoni haya mazuri ni nani? Profile yake ipoje? Kwa once watakapokuja kukuangalia na wakikuta upo smart kwenye mtandao wako, kuna opportunity kubwa sana ya wale watu kuanza kukufuatilia wewe, kwa maana ya kukufollow. Kwa hiyo hizo ni njia za awali za wewe kugain followers upande wa TikTok. Sikushauri, though zipo njia za kuboost, lakini sikushauri kwa maana zinakuwa sio njia halisi. Tunasema Tunasema pale unakuwa umejidanganya. Imagine umeposti kitu wamelike watu 70,000, lakini watu 69,999 wametokea Korea huko au China au Nepal huko ndo wamekulike pale. Hawakuelewi, hawajui chochote, yani ni marobot. Kwa hiyo unakuwa kama unajidanganya mwenyewe. It's better ukapata likes 100, lakini unajua kabisa ni likes za Kinyerezi, Kimara, Sinza, Mbagala, Rangi Tatu, Kifuru na vitu kama hivyo. Comment za kutosha, unafanya vizuri, za ndugu zako ambao ni wa lugha yako, ni wa mazingira yako na vitu kama hivyo. Njia nyingine ambayo nilitaka nisahau ya kuweza kupata followers kwenye mtandao hasa wa TikTok ni mara tu utakapohangaika na kufikisha followers 1000. TikTok hii imetoa access kwa mtumiaji yoyote ambaye ana followers kuanzia 1000. Yani imempa access ya kuweza kuingia live. Na once unaingia live, TikTok inawaalika watu kutoka sehemu tofauti tofauti, hata wale ambao hawajakufollow. Una uwezekano mkubwa sana wa kuhudhuriwa na watu zaidi ya 5,000, zaidi ya 10,000 kwenye live yako, ilhali wewe una followers 1000. Usiniulize kwa nini. Sababu ni nyepesi tu kwamba TikTok ina access ya kuipeleka live yako viral. Kuna watu kadhaa walikuwa wananitania na wananioji, Mr. Mwanya, tunakuonaga live na wazungu, inawezekana vipi? Unakuwa umewatoa wapi? Mmewasiliana kabla au imekuwaje? Mimi nasema hapana. Kila kitu kina display pale kwamba yes, live yangu mimi imeenda viral, watu wananiona, okay, kutoka mataifa mbalimbali wananialika, tunakuja, tunaongea, tunataniana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni advantage kubwa sana ya TikTok, kupeleka live ya kwako wewe amini sehemu tofauti tofauti, kila pande, kila kona ya dunia. One thing ni kwamba inatakiwa uwe na followers kuanzia 1000. Ushauri wangu ni kwamba once unapopata content ambayo ni ya kiutofauti, basi hakikisha hiyo content inakubenefit kwa maana ya kukupa wafuasi wengi sana. Ujue faida za kimtandao huwezi ukaziona mwanzoni kama hauna wafuasi wengi. Unatakiwa uwe na kundi kubwa la watu ambao wanakufuatilia, la watu ambao wanakutizama, and then advantages nyingine ambazo hujawahi hata kuzifikiri, hujawahi hata kuzidhani zitakuja, kama issue za kuinfluence product za watu, issue za kuinfluence makampuni, issue za kupata deals. Hizo ni lazima uwe na wafuasi wengi sana. Kwa tia jitihada kwenye kutafuta followers, fata hizo njia za awali ambazo ziko in a real way. Don't fake, usiende kwenye hao mambo ya kuboost na nini na nini, unakuwa unajidanganya mwenyewe kwa sababu hautapata engagement. Zaidi na zaidi utatumia gharama kubwa sana kwenye kugushi mitandao. Kwa hiyo maswali ambayo mlikuwa mnaniuliza mimi Mr. Mwanya, ni kwa namna gani naweza nika gain followers kwenye upande wa TikTok, kwa sehemu nafikiri nitakuwa nimekujibia. Mimi sio mchoyo bwana, linapokuja swala la maarifa vitu kama hivi kwangu mimi na take time and then na drag material and then nakupatia wewe shabiki yangu. Ni follow kwenye peji zangu kama Mr. Mwanya, au unaweza ukanifollow kwa jina lingine kama Shubamiti, Instagram, TikTok, andika hivyo and then utanipata. Ciao.